Polling center, mahali ya kituo ya kupiga kura, ambao wamechaguliwa kidemokrasia na wananchi wengine. Hakuna chama kingine ambacho kiko na nguvu ya maofisa ama viongozi wa kuchaguliwa kwa kura katika mashinani isipokuwa UD. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kaburiganirwe kana butiariganirwa. Na mimi naona siku hizi vyama ni vingi. Naona kuna mtu hapa ako na chama, mwingine ako na chama, mwingine ako na chama. Hiyo chama ukimuuliza siku gani mlifanya uchaguzi ndio ukuwe kiongozi wa hiyo chama, asemi. Ukimuuliza hao watu unazunguka nao wanaitwa sijui secretary general, wanaitwa sijui nani, siku gani uchaguzi ulifanywa wakachaguliwa, asemi. Wanajigamba vile wako na nguvu mashinani, lakini uwaulize hapa mashinani wako na members wangapi na wako na viongozi gani mashinani wa kuchaguliwa na wanachama wenzao? Hakuna. Ni kweli si kweli? UDA is the only party that has grassroots structures democratically elected by other members across Kenya. And we said we'll continue with that election to the other remaining levels, ward level, mpaka tufike national level with a National Delegates Congress, ili tuhakikishe ya kwamba wale wote ambao wanaendelea kutuongoza mandate yao imetoka kwa wanachama. Niseme nisiseme? UDA ni fire si fire? Ni noma si noma? Jambo la pili ni kwamba UDA ndiye chama cha William Ruto, rais wetu. Tuko na vyama vingine ambavyo vimekuja kutuunga mkono. Vutia William Ruto two term. Mnawakaribisha. Mnawakaribisha. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kwa hivyo sisi tunapongeza vyama vyote, UDM, Ford Kenya, Chap Chap, PA, hiyo vyama vyote. Na juzi rais, kwa sababu anataka kuunganisha Kenya, tuwe na Kenya ambayo kila sehemu chama ambacho kinaongoza kiwe na nguvu na kiwe na wafuasi. Ameleta hata wenzetu wa ODM. Tunawakaribisha. Sisi zote tusonge mbele ili kuhakikisha kwamba ajenda yetu na maono yetu ya kubadilisha taifa letu la Kenya tumeiharakisha na tumerahisisha. Niseme nisiseme? Mnakaribisha hao vyama vingine? Mnakaribisha wote? UDM, Ford Kenya, Chap Chap, PA, ODM, wakuje wasikuje? Tuendelee tusiendelee? Ni two terms, two term. Ni two terms, two term. Wacha nione wale wanasema two term, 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 two term. Jambo la tatu, UDA na Kenya Kwanza, ambao sasa tumekuwa na wengine wamejiunga na sisi, hatukuchaguliwa kwa kupiga kelele ama kuleta mihemko na kuchemsha wananchi na mambo ya bure. Tulichaguliwa kwa sababu tulisema kuna vile tunataka kutengeneza taifa la Kenya liwe taifa bora, Tuongeze maendeleo ndio tupige hatua kuendeleza taifa mahali tuliikuta. Tulikuwa na ajenda, tulikuwa na sera, tulisema mambo mingi, na mimi niko hapa leo kusema tukiendelea, kwa sababu bado tuko na muda hapa mbele kabla ya uchaguzi. Kuna hatua ambayo tumepiga, kuna mambo ambayo tumetimiza, mengine yanaendelea, mengine yamekamilika, mengine tutaanza. Lakini nataka niwajulishe, kulia kushoto, mbele nyuma, juu chini, tutahakikisha kwamba mwaka ujao tunapokuja kuomba awamu ya pili ya utawala huu, tutatoa rekodi yetu ya yale mambo tumetimiza na yale tutakuwa tumeanzisha, ndio tuendelee tukamilishe, kwa sababu kama mnavyojua katiba imekubalia miaka 5 rais ndio atekeleze wajibu wake, na akileta rekodi yake kwa wananchi, kama ametimiza na ameanzisha mambo ambayo alikuwa ameahidi, anapewa another term kulingana na katiba, inakuwa 2 term, inakuwa miaka 10, alafu baada anaenda kupumzika, hawezi aendelea hata kama afanye kazi kiasi gani. Baada ya miaka 10 anaenda retire, kama vile Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alienda retire. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mambo ni mengi na leo sio siku ya kwenda through the scorecard. Lakini nitaje tu kidogo kwa sababu leo ilikuwa siku ya kuwapongeza na pia kuwatuma, na nitawatuma kama mtakubali baadaye. Nilikuwa niseme ya kwamba ukiangalia manifesto, and we are going to avail summary ya manifesto yetu, tutasambaza kwa viongozi wetu ya mashinani, ukuwe na summary ya ile maneno tulisema na ile maneno tumetekeleza na ile inaendelea, ndio ukitetea serikali yetu, ukitetea chama chetu, ukitetea. Kwa hivyo mambo ni mengi na tutakuwa na siku ya kuangalia mahali tumefika. Lakini ukiangalia hiyo manifesto, wakulima wengi hawakuwa wanapata mbolea kwa sababu ilikuwa 7,000 mfuko moja. Hiyo manifesto imesema tutateremsha bei ya mbolea. Mwaka wa kwanza tuliteremsha hiyo bei ya mbolea, hata miezi 6 haikuisha, ilitoka huko 7,000 ikakuja 2,500, ndio wakulima wapate mbolea rahisi, washalishe chakula, tupate nchi yetu iwe na chakula. Ni fire si fire? Si mbolea imeteremka? Imeteremka haijateremka? Mnajua ya kwamba tulikuwa pia na mfumuko wa bei ya unga ambayo ilikuwa imefika shilingi 250 ikisonga juu. Tukasema tutaiteremsha kiasi. Tumeiteremsha by about 90 to 100, imefika 160 sasa. Na bado tunaendelea na hiyo kazi kwa sababu hata hiyo 160 tunataka tuishughulikie, ndio hiyo bei ikuje ifike shilingi 100 kwa packet ya kilo 2. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tukasema pale kwa manifesto ya kwamba watoto wengi wanaenda shuleni hawapati walimu. Hapo awali, na mimi nataka mwenye ako na kalamu aandike hii, na mwenye anaweza kukumbuka akumbuke. Kila mwaka tulikuwa tunaajiri walimu 4,000, 5,000 Kenya mzima. We used to employ between 4,000 or 5,000 teachers every year. Na tukaona kwa sababu ya ukosefu wa walimu wa kutosha, mtoto akienda shuleni walimu hatoshi. Tukasema ili kuleta usawa katika taifa letu la Kenya, Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wote wapate mwalimu. Ndio sasa wote wasome, wapite mitihani, wote wakuwe sawa. Tukasema lazima tukiendelea na kuajiri walimu 5,000 kwa mwaka itachukua muda sana. Ukiangalia manifesto yetu imesema ya kwamba tutaajiri katika miaka 5 ya kwanza walimu 116,000. Manifesto yetu inasema iko na that number that we will employ 116,000 teachers in the first 5 years. Already tukiongea sasa, hii serikali imeajiri walimu 100,000 na mwezi huu tunaongeza wengine 20,000, total ifike 120,000. Target ilikuwa 116,000. By next month we will have surpassed our target. We'll have employed 120,000 teachers in the Republic of Kenya. Hakuna serikali ingine tangu tujinyakulie uhuru ambayo imeandika walimu wengi kuzidi serikali ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Tuliona ya kwamba tukiendelea na 5,000 teachers, nataka wale ambao ni vijana hapa wanajua mahesabu, tungeendelea na kuhesabu na kuajiri walimu 5,000, ingechukua miaka gani Kenya kupata walimu 120,000? Nani anajua? 120,000 divide by 5,000 ni miaka ngapi? Ingechukua miaka 20. Hiyo kazi ya miaka 20 Rais Ruto amefanya na miaka 4. Ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Kazi ya kujengea wanafunzi wetu madarasa inaendelea. Tumejenga madarasa zaidi ya 23,000. Tumeongeza budget ya elimu. Tulikuta 2022 budget ya elimu ilikuwa bilioni 500. Tumeiongeza mwaka huu, tumeweka pesa ya kusomesha watoto wa Kenya bilioni 784. We have increased the education budget from 500 billion annually, where we found it, to 784 billion in the current financial year. Rais Ruto ni fire si fire? Fireman ni fire si fire?